Mtoto kafanya nini huko? Mtoto kautaka nasikia.
Mtoto kautaka bwana.
Hey.
Ehe, mtoto akiulaya Ulaya, mtoto akimjini mjini yamemshinda.
Mtoto akiulala akawataka mashuka hanikiza.
Kwenye loji ya watu kaharibu, kaharisha harisha.
Kanya. Kanya gesti kwa hiyo.
Kanyagesti kwanza, kanyagesti, alafu pili pati imemshinda, keki ya watu kevanti, keki ya sijui nyama choma, sijui nyama gani ile.
Eh. Hey. Hey. Nasikia kamtafute bwana Kikongo. Hey. Kahani
Kapakiwa puturu ule. Kapakiwa puturu.
mashuka hanikiza hanikiza mavi.
Ni kisa mavi kama yote mwanangu, da pole yako yani.
Aya. Eh.
Mtoto akimjini mjini, mtoto akiulaya.
Na tumbo umefanya hapa na dude.
Anasema ana uvimbe, eti ana uvimbe wa tumbo, uvimbe kwa na wewe. Uvimbe sitapata mie na tumbo langu, mwangalia tumbo hili.
Hebu onyesha tena tumbo.
Tumbo tafurika mkoba wa chawi.
Kitovu, onyesha na kitovu.
Kwisha habari yake.
Tumbo kama mkoba wa chawi, kisha habari yako.
Kwisha anaingia wapi kwa hiyo? Mnionyesha anaingia wapi?
Kiza na umu utaingia huko.
Hey.
Huku, kumekuona huko?
Ah.
Huku ndo utapokuja kufanyia hiyo pati yako mara ya pili.
Mwambie arudi kwao, mambo ashamshinda.
Rudi kwenu baba. Rudi kwenu.
Hanikiza hanikiza mashuka.
Anikiza mashuka yani.
Vikutani mavi kumejaa.
Sikutani kote yani.
Habari zenu waungwana, vipi hali zenu? Habari za mchana huu. Muhamadi Kijogoo kuma mamayo, Muhamadi Kijogoo kuma mamako, Muhamadi Kijogoo kuma ya mama yako. Kama unaijua kuma ya mamako, basi kuma ya mama yako iloshindwa kumtimizia babako haja. Umenifahamu? Kuma mamayo wewe, iliyoshindwa kumtimizia babako haja, babako akashindwa kumtomba mamako, akamchokoa, akamfokoa, akaanza kufira wasenge. Kuma mamako Muhamadi Kijogoo, usinitafute, nimekunyamazia vya kutosha. Umenisikia? Muhamadi Kijogoo, nimekunyamazia vya kutosha. Sasa kama unataka vita, mimi niko tayari. Nadhani uko Zanzibar watu wanakuachia, una uhuru wa kuzungumza unavyotaka, una uhuru wa kunitukana unavyotaka. Ningefanya mimi hayo unayofanya wewe sasa hivi nishatumiwa watu wasiojulikana. Sitaki unitafute Muhamadi Kijogoo kumamamayo, mama yako asiyojua hadhi yake ya kuumbwa yeye ni mwanamke, mama yako asiyojua uthamani ya uke wake akamtosheleza baba yako, akaacha kumtomba mama yako, akaja akafira wasenge kuma mamako wewe. Umenifahamu Muhamadi Kijogoo? Usinitafute, usinichokonoe. Kila nikijaribu kukunyamazia na kustahimilia unazidi, unakaforodhani uwaiti hawa, unaambia mara Kiguru, mara hivi, mara vile. Sitaki kumamamako wewe. Umenifahamu? Kuma la mama yako Muhamadi Kijogoo. Umenifahamu? Aloshindwa kuutumia uke wake mama yako kwa baba yako, mpaka baba yako mboo yake akaja akaitia mkunduni mwangu. Wewe niliona mimi nikawahi kufirwa nkanya. Nimemnyia baba yako alivyokuwa akinifira kwenye magunia ya batata na vitunguu somu na vitunguu maji kuma mamayo wewe. Umenielewa? Muhamadi Kijogoo, usinitafute. Vyovyote sasa hivi unavyotaka na mimi nataka. Yaani unavyotaka na mimi nataka. Si wanakuachia huko, mimi sitokuachia. Manake hayo unayofanya wewe Muhamadi Kijogoo ningeyafanya mimi sasa hivi tena nishakatwa pua, nishakatwa sijui hivi, nishatolewa macho, nishafanywa vya kufanywa. Sitaki Muhamadi Kijogoo. Nimetafuta laifu yangu nyingine, nimekaa naishi kwa amani, sichokozani na watu, nazungumza na watu vizuri, nazungumza majirani vizuri. Sitaki, usinitafute. Mimi najua huwezi kuja mjini bila ya mimi. Mimi ndo ninatakiwa, mimi ndo ninakufanya mimi wewe ukaingia mjini ukatrend mjini. Ushike adabu yako mwana kuma mamayo kuma wewe. Umenifahamu? Baba yako aliacha mama yako kumtia kwa mbele akaja akantia mimi kwa nyuma. Ushike adabu yako kuma mamako wewe. Umenielewa? Ukome tena kama ulivyokoma kwenye kuma ya mama yako wakati unatoka kwenye kuma ya mama yako na pua lako iliyopana kama ulimwengu. Shika adabu yako. Umenifahamu Muhamadi Kijogoo? Usinitafute mimi, sija kufirwa nikatoka mavi. Mavi katoka mama yako alivyokuzaa wewe akatupata msaraba wa kuma mamayo wewe. Ushike adabu yako nakwambia mwana kuma mamayo kuma wewe Muhamadi Kijogoo, usinitafute. Maanake unayapanga mambo, unayatengeneza, na hisi kuna mtu anakutumilia wewe, na ndio maana unafanya unavyotaka, unanitukana unavyotaka, hata nikikunyamazia unanitukana. Mliitiwa kikao pale sijui Forodhani, mkaambiwa kwa mimi msinichokoze, msinichokonoe. Mimi nikamwambia hao ni sawa sawa, unatia mkunduni akatokea mdomoni, au hawawezi kuishi bila ya mimi, na ndio ilivyo. Wanarekodiana watu, wanawatizama tu, wanawachia. Nikisema mimi mbaya, wakifanya wao wao si kosa. Umenifahamu? Nikirejesha mimi makombora ananitukana, ananiambia mimi fira ametoka mavi, kanifira baba yake, nikajaza mavi kwenye vitunguu saumu na magunia ya batata na vitunguu saumu na vitunguu maji kuma mamayo. Ashike adabu yake kuma mamayo huyo. Kazi ilomshinda mama yake nikaja nikaifanya mimi, mama yake asiokuwa na thamani ya kuolewa na baba yake, asiokuwa na hadhi, asiokuwa na utu wa kumtumza mume wake mpaka kaacha kuma akaja akafata mkundu kuma mamaye.
Asinitafute Mohamed Kijogoo jamani. Sitaki mazoea na yeye, sitaki, yani nishachoka kumwambia huyu mtu kama sitaki, sitaki, sitaki. Mimi nishachoka, sijui cha kufanya. Nitakunywa sumu mimi kwa ajili yako wewe, nitakunywa sumu ili nife mimi, wewe upate kuishi kwa amani. Umenifahamu? Nitakunywa sumu mimi kama shida yako mimi unanichokonoa makusudi, unaambia sijui nimefirwa nimetoka mavi. Haya mavi nimempakaza babako kwenye ubo wake mfupi kama kutu ya mwisho kumamamayo. Ubolo shindwa kumridhisha mama yako akaja akafira mimi msenge kumamamako we, kumamamayo kuma we. Ushike adabu yako kumamamako. Na mama yako asijua kukufunza adabu kumamamayo, mama yako mwambie kumamamayo. Kama kashindwa kukufunza adabu, mimi nitakufunza na nitakufunza ulimwengu ulivyo. Na siogopi chochote maana nishachoka. Kila nikikunyamazia kimya, kila nikikupuuza, kila siku nanzulishia mabalaa. Eh? Oh, kafirwa gesti mimi lini nilipelekwa gesti? Gesti gani nilipelekwa mimi wewe? Unakaa unayazusha gesti gani mimi nilopelekwa kwa mamayo? Gesti alopelekwa ni mama yako kwa mamayo. Akashindwa kumkojeza baba yako, baba yako akaja akanifuata mimi nikamkojeza akanipaka chawa za mkundu kwa mamayo. Ushike adabu yako nakwambia Mohamed Kijogoo. Ushike adabu yako kwa mamayo wewe nakwambia. Ushike adabu yako. Kama haijakushika adabu yako, mwambie mama yako akupanule lile kuma lake lililokaa kama bwawa la bwawani, alafu uingie akakushikisha adabu kwa mamayo wewe. Kwa mamayo wewe na mama yako. Shenzi mkubwa we. Kama labda una hamu na mimi, kamfufue baba yako kule kaburini alipo, aje aendeleze kunifira. Alafu anihonge vile vitunguu maji, vitunguu saumu na pesa za skuli na pesa za chuo alizokuwa akinipa kwa mamayo we. Ushike adabu yako. Kila mtu akikupuuza usikii. Kwa nini wewe? Kiumbe gani wewe? Kila siku unasaka kama mimi, kila siku unakaa na mimi rohoni. Nimekukosea nini mimi wewe mbwa wewe kwa mamayo? Nyie si mlikatazwa msikae karibu na mimi? Mkaikewa vikao vya kubabaisha watu, kubabaisha jamii, eti hawa tunawakataza wasimchokoze mao. Ndio wananichokoza sasa hivi. Na mimi nitawajibu kwa test, kwa tungo zote nitawajibu kumamamayo. Kumamamayo yeye na mama yake na baba yake alikuwa kwa kaburini huko. Kumamamaye. Kama hajatosheka baba yake kunifira, mwambie akamfufue baba yake, akati ile pande ya uboo tu, alafu aendelee. Kumamama. Kila mtu akikunyamazia unifanya usikii. Mimi umeniona kufirwa gesti? Kanifira baba yako. Gesti yetu ilikuwa pale kwenye duka lake lile la kuuza batata na vitunguu saumu na vitunguu maji. Kumamamayo wewe mbwa mkubwa. Ushika adabu yako usinizoee. Nadhani uko Zanzibar hayo unafanya watu wote wanaona. Na hao wasemi kitu chochote. Ningesema mimi hayo kama unafanya wewe, hivi ningekuwa shaka utapua, nishatolewa macho, lakini kwa vile unafanya wewe watu wanakunyamazia kimya. Sitaki. Nimebadilisha maisha yangu, uniache niishi ninavyotaka mimi mwenyewe. Sikuombi sukari, sikuombi chumvi, sikuombi chochote cha kwako. Umenifahamu? Ushike adabu yako we kumamamayo we Mohamed Kijogoo. Ushike adabu yako mwana kumamamayo, kuma la mama yako na mkundu wa mama yako asoweza kupanua babako akamtia mboka kaja akanifira mie kumamamayo we. Tena nakwambia unikome. Kama unajua kukoma, mimi nakwambia unikome Mohamed Kijogoo. Kama kiki ushapata, kama jina ushapata, unaachiwa, unanizungumza unavyotaka, unanzushia mabala unavyotaka. Mimi sitaki. Kwani lazima unizungumze mimi? Msenge umeniona peke yangu, nafirwa peke yangu? Hanjongie basi huku mkunduni kwangu uone vizuri umkundu unavyofirwa kwa mamayo wewe. He? Huniachi nikapumua, kila siku unaniandama mwana mwenzio, kila siku unaniweka midomoni, unanifanya kama mimi mtasbiki, kila wakati unanitaja tu. Sitaki kumamamayo Mohamed Kijogoo, kumamamayo, kumamamayo, kumamamayo. Na kama kuna mtu anakutumishia na yeye pia kumamamayo. Nimechoka. Uniache nikapumua kila siku, nishakunyamazia sana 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 sana, nishakupuuza sana, bado kila siku unanitaja. Oh yule kibutu, oh yule hivi, ndio chafu kibutu, wewe unataka nini? Eh? Kibutu mama yako alokatwa kisimi, babako akashindwa kumtomba vizuri, eh? Akaja akaleta kumala mama yako, akaja akaufuata mkundu wangu kuma mamayo we. Tena nakwambia ukome na hivi vita, kama unavianza unavianzisha, mimi niko tayari. Maana mimi sijui cha kufanya jamani, sikijui. Sikijui, yani sasa hivi nishakuwa na jazba, sasa hivi namjibu. Sijui mimi cha kufanya, cha kumfanya huyu kiumbe, nitajinyonga mimi, nitajiua ili yeye apate kuishi kwa amani. Wallahi na hapa na mimi Muislamu nitajinyonga. Mkija mkasikia maukafa, msitafute sababu. Heshi kunikaa rohoni, kila ukanizushia hili, kesho ananizushia hili, na watu wanamwachia tu kwa Zanzibar kwa kuwa hajafanya mau. Angefanya mau sasa hivi kashachukuliwa hatua, kashapelekwa watu wasiojulikana, kashapelekwa vituoni, kashapelekwa mahakamani. Lakini anayafanya yeye Mohamed Kijogoo, watu hamfanyi chochote.
Hawamfanyi chochote na wanamwangalia. Sitaki Muhamadi Kijogoo, sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki, sitaki. Kama huyo babako nilikuwa naye zamani, sasa hivi kashakufa, yupo kaburini, kamfufue basi. Kama unataka uendelee kukaa na mimi, kamfufue babako kule kaburini alipo, ajaendelee kunifira. Si ndo alivyokuwa akinifira, akiniharibu nilivyokuwa mdogo, akinipa mafuta ya taa, akinipa mafuta ya kupikia. Babako mfiraji kuma mamayo we. Alishindwa kumfira mamako, akaja akanifira mie. Mbwa mkubwa, nimechoka na wewe. Mtu akisema kachoka, ujue kachoka. Nimechoka na wewe, usinitafute Muhamadi Kijogoo, usitafute Mwali, usitafute nikasema nikaonekana mimi mbaya. Usinitafute Muhamadi Kijogoo, shika adabu yako, fanya maisha yako, niachie nifanye maisha yangu. Nimechoka na wewe. Nimechoka, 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 nimechoka. Unalolitaka, unalolitafuta utalipata muda si mrefu. Tena anasema sauti yangu hii pana. Mimi nimechoka na huyu Muhamadi Kijogoo, nimechoka. Jamani, mkija mkasikia Mau kafa, wala msitafute sababu. Nimechoka, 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 nimechoka na huyu. Kila siku anasema vibaya, kila nkimpuuza anatafuta skendo hii, anatafuta leo Mau kenda shughulini wapi, maana ananifanya kama mimi mfungwa. Nimemchoka huyu mbwa, huyu mja huyu, mimi nimemchoka. Ananifuatilia maisha yangu, anataka ananipa kula yake, ananipa pumzi, nakaa kwake. Kila mtu ukijaribu kunyamaza, mengine yakuepuke, yeye haninyamazii. Kila siku ananzushia hili, ana kusudi, anachokonoa makusudi na wenziwe, ili mradi nimjibu. Sasa nishajibu, sasa nishajibu, halafu na nionekane mimi mbaya. Sasa nishajibu na nitaendelea kujibu, akiendelea na mimi nitaendelea. Nimenyamaza muda mrefu jamani, nimechoka na huyu, nimechoka, nimechoka, nimechoka na huyu, nimechoka.